Atajiteka nyara ili aseme ametekwa nyara sijui na nani ama nani, na yeye mwenyewe ameenda kulala kwa hoteli na watu yake na mipango yake ya kando huko. Alafu anaenda anaamka asubuhi, anatoka kwa hoteli, anaenda kulala kwa shamba la kahawa, analarua nguo zake, anasema ameteswa. Na mimi nataka kuwauliza hata madaktari wetu, na nilisema jana kwa bunge, hata madaktari wa Karen Hospital ni lazima waajibike na waweke ile kiapo wamekula kama madaktari. Wasikubali hospitali yao kutumiwa kufanya mambo ya ukora, mambo ambayo ni ya kujaribu kuleta vurugu, fujo nchini Kenya. Sababu wale wa kupanga mambo ati njama ya kujiteka nyara ni watu wa kutaka kueneza ile siasa ya chuki, siasa ya makasiriko, siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, ile siasa ya kuturudisha nyuma. Hao ndio unaona wakisema eti tukienda kufanya economic empowerment kama hii Mheshimiwa Zahiri ametuita hapa, tumefanya makosa. Jameni, abantu vaito, tumefanya makosa kuja hapa? Tuendelee na empowerment, tusiendelee? Na sababu hawaelewi mambo ya economic empowerment yenye tunafanya ni sababu hawakuelewa agenda ya serikali tuliyopigia kura ya bottom up economic transformation agenda. Sababu agenda ya bottom up haikuwa ni mambo ya campaign. Tuliwaambia manyumba yatajengwa, mama mboga, kijana wa bodaboda ataishi kwa nyumba ya kifahari, nyumba kama hizo za affordable housing. Hiyo ndio ilikuwa agenda ya bottom up. Tukawaambia, na nakumbuka tulikuja hapa Nyanturago na rais 2022, akawaambia mama mboga atajengewa soko ya kisasa. Si soko ni hizo tunasema hata hapa Nyanturago inajengwa. Hawakuelewa pia hizo soko zikikamilika, zinapoendelea kujengwa, lazima tutayarishe wafanyibiashara ambao watakuwa na stock ya kutosha ya kuweka maduka kwa hizo masoko za ghorofa ambazo zinajengwa. Kweli si kweli? Lakini walifikiria hizo masoko zitajengwa, alafu watu watoke Nairobi wakuje Nyanturago, mama mboga wa Nyanturago, kijana wa Nyanturago akose stall ama duka kwa soko ya Nyanturago, mimi nitoke Nairobi nikuje kuweka soko hapo, duka hapo. Mnataka nitoke Nairobi nikuje niweke hapa? Si ni mama mboga wa hapa aweke, akuwe na stock ya kuweka duka hapo? Hiyo ndio sababu tumekuja hapa leo, na ndio sababu tunazunguka Kenya mzima, kila mahali soko zinajengwa, tukifanya economic empowerment ili tuhakikishe wamama mboga ambao wako hizo sehemu, vijana wenye wako hizo sehemu ambao ni wachuuzi wadogo wadogo, wamepata pesa kwa group zao zaidi, waongezee stock so that they become shop and stall owners, because that was a bottom-up economic transformation agenda that we sold to the people of Kenya. And I have said the bottom-up economic transformation agenda was not a campaign slogan. It was a plan. That is why our manifesto was christened the plan, the bottom-up economic transformation agenda. And we were deliberate on construction of markets and also empowering our small-scale traders, our mama mbogas, our boda boda riders, our hawkers, to empower them to have adequate resources and adequate capital so that they become stall and shop owners who will own shops and stalls in the markets that we are building. Kwa hivyo wale mnasikia na uchochezi huko Nairobi, wao ndio wanachochea, wakiona Kimani Ichung'wah Kiambu, wamuone Nyeri, wanasema oh, economic empowerment inafanyiwa Mlima Kenya peke yake. Hapa Kisii kuna Mlima Kenya? Si tumekuja empowerment? Kesho tutakuwa huko Uriri, kesho kutwa huko Migori, kesho tuko Malava na Emgwen Nandi, kesho kutwa iko group ingine iko Tetu Nyeri, hiyo siku ingine Meru. Hiyo kazi yote inaendelea Kenya mzima, Ni mpango wa kazi ambayo tuliwaahidi, na sisi tunataka tuendelee na hiyo kazi. Wale wa siasa ya chuki, wale wa siasa ya uchochezi, hawa wa kujiteka nyara, mimi nataka nikubaliane na Mheshimiwa Osoro, na nashukuru Mungu hakuna kiongozi wa hapa Kisii ama Nyamira ameshikana na hawa watu wa siasa ya uchochezi. Sababu nakubaliana na Mheshimiwa Osoro, hawa wanayefuatafuatana hivyo wanakusanywa, wanaambiwa jiteke nyara, mujichunge, sababu yule mtu wa roho nyeusi, yule mtu wa siasa ya ukabila, yule mtu wa siasa ya uchochezi atakuja kuwadhulumu, hata awapotezee maisha yenyu, awaue ili ashinikizie polisi ama serikali. Mujichunge nyinyi ambao mnatembea na huyo mtu. Huyo mtu tuliwaambia ni roho chafu, ni roho nyeusi ya uchochezi. Mtu anaambia Wakenya eti ile maafa tulipata mwaka wa 2007 ati hiyo ilikuwa ni kama Christmas party. Wewe kama ni kiongozi unasimama kuwaambia Wakenya maafa waliopata mwaka wa 2007 2008 ati was a Christmas party, wajitayarishe mna maafa zaidi. Shame on you. You do not deserve to be a leader anywhere, leave alone in Kenya. Even in that small village of yours, you do not deserve even to be a village elder. You are a shame and an embarrassment to the people of Kenya. Ni kweli si kweli jameni? Si nyinyi wa Kisii mumejazana Kenya mzima? Kikuyu niko na jamii ya Omogusii, watu ambao tumeishi na wao. Niko na kijana anaitwa Mogaka, amekuwa jirani yangu nyumbani kijiji tangu mimi nikuwe mtoto. Mwaka wa 2007 2008 hakuna jamii haikuumia Kenya. Wakisii mliumia, hamkuumia? Mliumia. Watu wakapoteza maisha, biashara zikaharibiwa, manyumba za watu zikaharibiwa. Lakini wewe leo unasimama unatuambia ati ile ilikuwa ni dance ya Christmas party, tujitayarishe maafa zaidi mwaka wa 2027. We want to tell you, shetani wa maafa, shetani wa ukabila, shetani wa uchochezi, ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Huyo shetani ameshindwa. Na wewe ambaye sasa hata nasikia wako na chama inaitwa The Devil Can Pretend. Si mmesikia hiyo chama inaitwa The Devil Can Pretend? The devil can continue pretending, but the people of Kenya will remain one united, prosperous nation focused on the bottom-up economic transformation agenda to uplift their livelihoods. Si ni kweli jameni? Mimi wacha nikomeshe hapo. Najua kiongozi wetu naibu wa rais karibu afike, na tutaomba msamaha wengine mkiona tukiondoka ni sababu tuko bunge na lazima we chew gum and scale the stairs at the same time. Tukuje hapa mashinani tuungane na nyinyi na turudi tuseme bunge, si ndio? Nikifika bunge afternoon nipeleke salamu zenyu. Niwaambie nyinyi mumesema muko ndani ya hii serikali. Muko ndani ama pembeni? Muko ndani. Ndani, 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 katikati. Nikiona rais jioni nimwambie nyinyi mumesema Zaheer akae kwa na yeye ama akae kando? Mumesema Zaheer akae kwa na yeye ama akae kando? Akae na yeye. Na nyinyi 2027 huyu Zaheer mwenye anawajengea barabara, mwenye anajengea masoko, mwenye anajenga cancer center wakiwa na rais, mwenye anajenga manyumba, mutamkumbuka jameni? Mutamkumbuka? Na Rais William Ruto mtakuwa na yeye? Hebu nione wenye watakuwa na Rais William Ruto, William Ruto na Zaheer. Asanteni, mimi na mimi, ili wale wanasema waendelee kusema, si ndio? Wale wa matusi waendelee na matusi, na sisi tuendelee na bottom, tuendelee na bottom. Na mimi nimekuja na mchango yangu ya bottom up ya shilingi milioni 1, na Mungu awabariki.
Asante sana leader. Thank you so much. Asante sana.
Mahĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ matananoga.
Aya, sasa nataka nimwalike dada yangu Senator Essy Okenyuri.
Poleni, poleni, nilikuwa nimesahau. Si mnajua tuko na waziri anaitwa Ogamba Migos, mnamjua? Si ni waziri wetu wa elimu, waziri wa bidii, na anafanya bidii, si ndio? Na nyinyi muna vijana na wazee na wamama wa maana sana, wanasaidiana na rais. Waziri wetu wa education, Waziri Migos, alinituma pia na shilingi 300,000.
Abanyaribari nabakwaniri mbuya more, nkwani nokoboko, nkwani nokoboko, abang'ina iri riatango mbuya mono ase ogotwarigani iga iga. Okenyuri nere oyo nigo nde omoseneta seito ere Bomachoge Borabu Kenyenya, nkaba enyaroka ya Nyagosira Henry Bwogechi omotereki mchujo ogakwanire siasa bosonge eposta aria. Egento egetang'ani inche tindi gochi koba motambe, chinkwana chiane echikoba chinyeng'e buna ekimo kiane. Mbuya mono omweshimiwa Zaheer.